Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameendeleza msimamo wake kuwa hakuna makosa kwa Wakenya kuwapa maofisa wa polisi mafuta wanapohitaji ili kufanikisha usalama kwa wananchi. Murkomen akionekana kuwakosoa wale anaosema wanakerwa na matamshi yake, alikuwa akizungumza huko Mandera ambako pia ametangaza kuwa machifu eneo hilo watapewa silaha na mafunzo maalum ya kijeshi kujilinda na mashambulizi ya kigaidi.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, ambaye aliongoza kongamano la jukwaa la usalama katika kaunti ya Mandera, alihakikishia wakazi usalama wao.
Hao watu watakwambia kuna watu kutoka Ethiopia wameinvade Kenya, wako hapa. In fact, kitu ya kuingia manyumba usiku imeanza. Shida ya watu kugongwa na bodaboda imeanza Mandera.
That the government of Kenya is fully in charge to ensure that even if our neighbors have a problem, it doesn't spill over to hurt our people in Kenya, because it's our first responsibility to ensure that we safeguard our country.
Serikali ikitangaza kwamba itawapa machifu wa Mandera silaha mbalimbali na kutoa mafunzo maalum ya kijeshi kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka Al Shabaab.
Kabla ya December, chiefs wote ambao wanataka kufacilitatiwa wakuwe na protection ya firearm, they should be given, they should be trained. Wenye wanahitaji training na wale ambao wahitaji training wapewe na wasajiliwe rasmi.
Security is a shared responsibility. Sisi kama maafisa wa serikali ya usalama tuko na responsibility ya primary responsibility kuona kwamba mko na security. However, lazima sisi tufanye pamoja na wananchi ndio sisi wote tuweze kufaulu.
Mandera hatuna vita vya vikabila. Ile shida tuko nazo ni wafugaji kuzozana mara kwa mara.
Murkomen akiendelea kuwatetea maafisa wa polisi, haswa matamshi yake kuhusu mafuta ya gari ya polisi.
Wale basi wanaandika gazeti waende pia waende waandike kwamba mimi nimesema askari akiomba maji ni corruption. Na askari hao wamesema, wameomba, wamesema county government na mtu yeyote mwenye ako na uwezo kupeana maji asaidie askari wetu kupeleka maji kwa kambi zao ndio isaidie kusonga mbele.
Suala la vitambulisho kwa wakazi wa eneo hili pia liliangaziwa.
Serikali imesema kwamba itaangazia masuala yote yakiwemo ya usalama ambayo yamewasilishwa na wakazi. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika kaunti ya Mandera.